Hello.
Nakusikia sasa.
Oh, sasa mtu ambaye ako na talent ya acting, eh?
Eh, ehe.
Akiwa mmoja wao mimi mnaweza fanyaje kwa
Ah, kitu ile ya maana ni kutafuta content inayopendeza watu, eh.
Content? Content nini?
Content ni ile mchezo ile.
Yaani ile kitu nataka kuact, eh?
Inawapendeza watu na inaguza roho za watu wengi.
Yeah.
Unaona? Na utavutia watu wengi.
Oh, ukuwe na kitu ambayo pia ni unique, eh?
Ni unique na inagusa roho za watu wengi. Yaani inagusa maisha ya watu wengi. Ehe, unaona?
Lakini nyinyi watu wakubwa wakubwa huwa naona mnaact vitu zingine hata hazina nini, content kali, lakini zinapendwa tu.
Lakini hata ukiwa na jina kali na watu sifa ambazo si za kupendeza sana, watu kitu sio kali, haitadumu. Haitadumu kwa muda. Watakuzoea au jamaa anatoanga vitu feki, wanakutoroka.
Oh. Okay.
Hata ukiwa juu, kaa ukileta vitu kali.
Oh, kali kali. Na mtu ambaye ameingia pale labda amesikia nimeboeka, nimetoa vitu hakuna subscribers, hakuna nini, hakuna ana, unaweza mwambia nini pia?
Unajua kila kazi yote ni bidii.
Ni bidii, eh?
Usife moyo, tia bidii, jaribu kila usiku na mchana kutafuta subscribers.
Usiku na mchana, eh? Haji sasa, haji.
No. Sasa kama kuact content iko na dakika mingi, vitu kali kali, unaita mtu anajulikana kama mimi ama wengine, mna act content unaweka pale, na pale mwisho mwisho unasema channel yako na unawaambia wa subscribe, eh.
Oh, yeah. Oh, ukimaliza pale.
Na mimi tukisha na wewe hiyo content nitaweka kwangu na wewe kwako. Na unaona mimi niko na subscribers wengi. Wote wanasikia channel yako vile inaitwa, wata subscribe.
Wow.
Yeah.
Wow. Sasa uko Mombasa siku ngapi?
Leo niko Changamwe, kesho niko Ukunda.
Ukunda wapi?
Ukunda pale Sarova pale.
Sanaro, oh, kasa into kasa Sarova ya.
Kuna jina inaitwa pale. Hata mimi sifahamu vizuri lakini kesho ndio nitakuwa huko.
Oh, kwa hivyo tukitoka hapa tukuje huko. Kuna rafiki yangu pia anataka kuongea na wewe kidogo.
Aha.
Yeah, anaitwa Jose the Legend, my co-host.
Okay.
Vuusya Ungu.
Yeah, yes, my brother.
Mi haujambo?
Yeah, sijambo mimi.
Unaongea na Joe Joseph the Legend.
Okay.
Ya, mi ni fan wako sana mwanzo.
Thank you, karibu.
Hata kama sielewi ile lakini napenda sana.
Kuna mmoja anapenda anasema sijui inagonga mlango.
Kuna ile ilikuwa inagonga mlango, alafu unasema hodi kuu.
Oh.
Napenda sana hiyo.
Ilikuwa inaelezea vile unaenda kuamsha mtu mkienda mtanzi usiku.
Ya, swali la kwanza, Vuusya Ungu.
Yes.
Unasikia kwamba wasanii wengi huko nje wanasema kwamba mziki haulipi, mziki mara nini. Wengi wanasema, wanalalamika kwamba unaingia kwenye mziki lakini unabaki katika ile lane, ile startup.
Aha. Aha.
Ya, uendi juu. Ungesema aje hapo, mziki unalipa kulingana na wewe ama vipi?
Mtu yule usema muziki ilipi, huyo ni mfifu.
Ya, ni mvivu.
Ni mvivu ule.
Ya.
Kwa sababu hautacheza ngoma yako na wewe kwa mfuko, alafu utarajie ikulipe.
Ya. Aha. Ya. Ya, naelewa.
Unaona?
Ya.
Lazima uweke wimbo kwa YouTube na utafute subscribers.
Aha. Ya.
Unaona?
Ya.
Hapo utapata malipo.
Nimesikia pia wasanii wengi wakisema kwamba hata ukiweka kwa hiyo YouTube, finally unapata ina delay sana, ina delay.
Aha.
Ungewaambiaje hawa wasanii wadogo wadogo ambao wanaanza?
Msanii mdogo naweza mwambia hivi, usiingize wimbo yako kwa company.
Aha. Aha.
Jitengenezee channel yako mwenyewe, unajimanejia yako mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Aha.
Ndio utakuwa unapata malipo kila tarehe 22 ya mwezi.
Aha. Hiyo nimesikia, hiyo nayo nimesikia leo. Ya.
Every tarehe 22 lazima utapata malipo.
Aha. Lazima utakulingana na subscribers, sio?
Kulingana na subscribers na viewers.
Aha. Ya.
Yeah.
Asante sana. Swali la pili ambalo ningetaka kuuliza Bwana Vuusya Ungu. Acha tu nikuite Vuusya Ungu ndio mimi najua.
Yes.
Ya. Mziki ningetaka kuuliza wewe personally, ni kiwango kipi cha pesa kingi sana ambacho umeshika kwa mziki, kwa kupitia mziki?
Aha.
Unasema kupata mara moja ama?
Yeah, mara moja, once.
Nishapata 4 million at once.
4 million at once.
Tutumie kitu bana.
Kupitia kwa kampani moja ilikuwa inaitwa Cellulands.
Cellulands. Hapa Kenya. Hapa Kenya.
Hapa Kenya ilikuwa ya Skiza.
So you got the money at once.
At once. Kwanza nilipata nikiwa hapa Mombasa. Manager akanipigia akaniambia, hebu nenda angalia akaunti yako tulikuwekea zile pesa. Kwenda kuangalia direct Mombasa Beach.
Ai ai ai. Mombasa Beach direct.
Nikatoa fungu la 10, nifurahishe roho yangu. Ile kabla ya Mungu ile.
Ah, asante. Ah, hiyo na ulifanya vizuri. Hiyo nitakuona nyuma eh.
Nione nyuma ya tent.
Lazima hiyo nao lazima. Swali ambalo ningetaka kumalizia nalo Bwana Vuusya Ungu.
Okay.
Ulipokuwa ukiongea na Bwana Bindi umesema tu umetupea tu handle zako za YouTube.
Aha.
Hujatuambia kwingine tukitaka kupata ngoma zako tutazipata wapi? Instagram, TikTok wapi? Facebook wapi?
Unajua nimemwambia ile huwa inalipa.
Aha. Ile huwa inalipa.
Ya.
Lakini kuna ma silent fans ambao kabla wapate Vuusya Ungu kuna wengine wanapita njia nyingi, ungewapa ndio tukufikia kwa haraka.
Aha. Aha.
Unaweza kutupatia Facebook, Instagram, unajua maybe kuna events, maybe kuna events.
Yeah. I know.
Unataka kwenda una post pale Facebook. Alafu mimi pengine sina habari, unaona? Na tungetaka kuwa wengi sana huko, waelewe?
Sasa pale kwa Facebook utanipata, niko kwingi pale, utapata Vuusya Ungu Konzi kwayo.
Aha. Facebook. Vuusya Ungu?
Konzi kwayo.
Post mbayo.
Konzi. Kuja kitakufunga mlango.
Konzi kwayo.
Oh, aha.
Pale kwa TikTok ni Vuusya Ungu.
Vuusya Ungu.
Instagram ni Vuusya Ungu.
Vuusya, aha.
Pengine YouTube nimesema ni Vuusya Ungu.
Vuusya Ungu bado.
Haya Fanpage ni Vuusya Ungu.
Aha.
Yeah.
Nimekushika sasa. Ulisema una majina mengi lakini Vuusya Ungu ndo legend.
Vuusya Ungu ndio stage name eh?
Ndo nimeshika sasa.
Na sasa ndio hutumia sana.
Yeah. Nashukuru sana Bwana Vuusya Ungu. Nitakupata hapo nyuma ya tendo tujue hiyo 4 million tutawagana vipi.
Ni sawa.
Dominic, tunamalizia malizia na tunashukuru sana kwa muda wako kwa sababu wewe ni mtu mkubwa lakini umetupatia hiyo nafasi ya kuongea nawe.
Okay. Aha.
Alafu swali la mwisho tu.
Okay.
Katika ile Benga Music, mbona mwendi international kama wale wanamuziki wa kutoka Jaluoni huko akina unaona, yani mko hapa tu Kenya, mbona mtoki bana?
Aha. Nitakujibu. Ukienda kama Dubai utakuta kabila zile zingine ni mingi.
Dubai eh?
Ukienda pale utakuta Wajaluo wengi, utakuta Wakikuyu wengi, lakini Wakamba utapata ni wandogo sana.
Bana, mimi yangu wanaishi Marekani bana.
Acha nikwambie, ni kitu nimechunguza. Hiyo Benga si ndio mziki yangu.
Ni yako eh.
Yaani ukienda kila nchi za nje nje utapata percentage ya Wakamba ni wandogo sana. Na muziki huenda kulingana na vile mafans wako ni wengi area hiyo.
Ya, naelewa.
Na mbona akina Koffi Olomide akina nao wanakuja Kenya na hakuna wale watu wa Kongo wengi?
Unajua na muziki yao si mbenga,
Oh, international eh?
ni international.
Wow.
Inashirikisha lugha nyingi, sio? Ya, tushaelewa.
Yeah.
Wow, rafiki yako mmoja mwanamuziki ambao mnaelewana katika Ukambani, rafiki yako?
Marafiki naelewana wote, lakini nawasalimia Chef Maidi ya Macha hata huku Mombasa tu.
Karanga Macha.
Karanga Macha.
Na adui yako? Sina mwelewa.
Mimi
Ngoma na sijua zeni mnatusiana baya, wacha kujifanya mnaelewana.
kwangu sina andui, ila kunaweza kuwa na andui simujui. Unaona? Lakini mimi simujui.
Ya, hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli.
Sawa eh? Na kuna watu wengine, kuna watu kuchukia bure tu, lakini hakuonyeshi.
Sirudi akisema Lakini si umeimba ngoma mingi ukisema maadui zako utaweka sijui wapi wafunganishe hewa ama ni general.
Ni general, sisemangi wanamuziki, ni yaani wale nasemanga wale wako na roho mbaya kunihusu na mimi siwajui.
Oh, yeah. Oh. Tunashukuru sana kwa muda. Labda hapa kuna maswali na nini zimetumwa na watu wengi.
Watume.
Jennifer anauliza, uko na mke?
Mimi niko na familia, ajue hivyo tu.
Anauliza pia unaweza ongeza mwingine? Huyu ni Amina kutoka Amina wa Kisauni, unaweza ongeza mwingine?
Unajua bibi, unajua stoko ya mabibi haiozi.
Endelea, endelea.
Amina umesikia, anaweza ongeza mwingine baba.
Nafasi iko bado.
Na umesema hivyo kuwa courageous. Unajua hapo unasikika na watu wengi sana, wajua pia labda mkeo anakusikiza.
Okay, wale ameniua. So, wakati wetu umeisha. Maneno yako ya mwisho kwa mashabiki na mtu ambaye hajai kusikia na anakusikia mara ya kwanza tu.
Yes.
Utawaambia nini in general?
Kwa ujumbe wangu nataka kuwaambia hivi, mashabiki waendelee na kusikiliza nyimbo zangu, hiyo ndio kuniinua.
Kabisa. Huwa tunacheza hapa kila siku. Huwa tunacheza hapa almost kila siku.
Kila siku.
Hiyo ndio kuniinua.
Yeah.
Yeah.
Na hata kuko na ngoma ingine kali nitatoa ya Kiswahili inaitwa Tumalize Ukabila Kenya.
Tumalize ukabila.
Wow.
Na nitaileta ikiwa unique, si vile mnajua tumalize ukabila hivi.
Vuusya Ungu.
Nitawaambia kitu ile tunafaa tufanye ili ukabila iishe.
Yeah.
Na kila mtu ikaa chini hivi asikize, atasema na kweli tukifanya hivyo si ile ya serikali, si ile ya serikali kusaidia tumalize ukabila na iishi.
Hebu tupatie kainti bana.
Mimi nitawaambia tukifanya hivi na hivi na hivi, si serikali, tukifanya hivi na hivi tutamaliza ukabila.
But niliona moja ukisema ukitaka kula kiapo.
Yes, by the way,
Hii kiapo ulikuwa unasema ni gani eti inaweza ua watu?
unajua ukienda pale ni kitamaduni yetu kile, hata ukiuliza huyo rafiki yako, kuko na ile kitamaduni ya kwao walikuwa wanakula, ukidanganyana unakufa, ama familia yako inaanza kuzimia na wewe unaona mambo machafu.
Oh, yeah.
Sasa ni corruption inawezaisha,
Kwa hivyo ile kiapo wanakula pale wabadilishe.
lakini kiapo ikipinduliwa, unajua hii kiapo ya Biblia, unaona mtu akiapa nitafanya hivi na anafanya hivi na hakuna kitu anafanya.
Oh, because haina effect, haina ile.
Lakini tukirudia ile kiapo yetu mtu akienda kinyume na hiyo kiapo anakufa, utaona mtu amelainika hivi.
Maneno yako ya mwisho tukimalizia tafadhali.
Kwa mashabiki wangu nawaomba waendelee na kunifuata kwa kununua nyimbo zangu, hiyo ndio kuniinua. Na kukiwa na mtu anataka usaidizi wangu, kama ni mwanamuziki mchanga anataka kwa usaidizi yangu, naweza nitafuta kwa Facebook ama tuongee, nimupe ushauri yangu.
Aha. Aha. Na
Yale mazuri kwangu achukue, yale mabaya kwangu aache. Ndio kila kitu kiko na uzuri wake na ubaya wake.
Oh, sawa basi.
alafu Bwana Vuusya Ungu.
Thank you.
Tuseme kuna msanii ambaye anataka kuanza ni Mkamba anataka kuanza zile ngoma kufuata nyayo zako, lakini hapati muda wa kuongea na wewe. Tuseme pale Facebook unapata kuna namba nyingi, kuna watu wengi.
Akienda pale kwa Facebook ataingia inbox.
Aha.
Oh, yeah.
Aha.
Akiingia inbox atanielezea, nimtumie namba na mimi tutafute mahali tutameet tuongee.
Aha. Oh, asante sana.
Leo tumepata message hatujaipata mtu wangu. Watu wanapiga simu, wanatuma message.
Wanasema Vuusya Ungu, hey.
Wanataka kukuona bana. Hapa kuna
Hadi leo akitaka kuniona wakuja hapa Changamwe Art leo usiku mzima.
Ati mko Changamwe wapi nisichelewe?
Akamba
Akamba Art.
Akamba?
Art.
Akamba Art bar.
Tukitoka hapa tunakuja huko direct one on one.
Tukitoka hapo direct, tukitoka hapa direct.
Umesalimiwa na producer wetu anaitwa Terry.
Sawa.
Umesalimiwa na producer wetu anaitwa Terry na Gabriel Singh.
Terry. Hapo ni kamrembo.
Wacha tu we. Haya, pia umesalimiwa.
Kasalimie sana.
Pia umesalimiwa na mkubwa.
Na ukaambie Mungu akabariki.
Na wewe. Pia umesalimiwa na mkubwa wetu anaitwa Gabriel Singh.
Mkuu. Huyu ni mkuu.
Nimesalimika sana.
Huyu ndiye mkubwa wetu hapa katika Mvita FM. Controller ndiye anapatiana nafasi za kila kitu.
Okay.
Amesema tukusalimie na tumpatie namba yako pia.
Nimesalimika sana. Hamna lawama, mpe.
Sawa basi, nitakuja huko baadaye baadaye nione vile mambo yanaenda. Na nakutakia kila la heri, Mungu akubariki, ununue mpaka ndege.
Sawa sawa.
Najua uko na gari, sio?
Ndicho.
Alafu Vuusya Ungu. Mi ujue sijasahau nikitoka hapa naja tunakuja.
Twakuja mwanangu, twaja wewe.
Nimekuambia twende nyuma ya tenti.
Haya, acha tucheze ngoma yako inaitwa Line Up Volume 6.
Sawa. Sawa.
Volume 6 inaitwa Line Up, eh? Aya, thank you so much. God bless you. Anaitwa Vuusya all the way from Machakos.
Vuusya Ungu. Machakos.
Si umeona?
Yeah.
Si nakwambia Machakos.
Iko Machakos.
Eh.
Sasa watu wanajua Kitui na wanajua Kathozi.